Katika taji yake kuwa sifa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tumeona wazazi umejipanga vibaya. Mwenyekiti sogea hapo, mwenyekiti sogea hapo. Ionekane wazazi wa watoto wako mahali hapa. Kwa hiyo kulingana na shughuli hii, jambo la kwanza ambalo tunaambiwa kama wazazi ni kwamba katika kupokea wito wa kumleta kanisani, kabla hatujaombea watoto hawa, tunaambiwa ya kwamba tuwe na zoezi la kuwaongoza watoto hawa katika njia za haki. Bwana Yesu asifiwe. Watakao waongoza watoto hawa katika njia ya haki ni wazazi, sio watoto kujiongoza, bali wazazi ndio watakao ongoza watoto katika njia ya haki. Na pia tunaambiwa ya kwamba tendo hilo tutakapolifanya, watoto hawa watalisahau hadi watakapokuwa wazee, katika Methali 22:6. Basi tunayo maswali matatu ambayo tutauliza wazazi na pia watakwenda kuyajibu haya maswali kama wazazi. Swali la kwanza linasema hivi: je, nyinyi wazazi wa watoto hawa, ni mapenzi yenu kumuwekea ama kuweka watoto hawa kwa Bwana leo?
Ndiyo.
Tafadhali mwe mnajibu kwa nguvu ili kanisa lisikie. Ninarudilia, nyinyi wazazi wa watoto hawa, ni mapenzi yenu kuleta watoto wenu leo kwa Bwana ili waombewe?
Ndiyo.
Swali la pili, je, mumemleta mtoto huyu ama watoto hawa kwa Mungu ili wabarikiwe mkiwa na moyo moja?
Ndiyo.
Swali la tatu, je, mtakubali kuwaongoza watoto hawa ili wafanye kazi ya Mungu kuanzia leo mpaka mwisho wake, huku mkimpeleka kila siku ya Jumapili kwenye mafunzo ya Sunday School?
Ndiyo.
Sawa, tunataka kuuliza kusanyiko. Nyinyi kusanyiko mtatujibu. Je, mumekubali watoto hawa wabarikiwe kwa uhakikisho wa unaziri na kwa ushuhuda wa kanisa? Ni mapenzi yenu leo watoto hawa kubarikiwa? Basi ikiwa ni mapenzi yenu watoto hawa kubarikiwa, musimame wima kwa uhakikisho. Asante, Bwana wabariki. Ikiwa hivyo, wacha tufanye hii huduma wakiwa mashahidi namna hiyo na mkiwa wima pamoja na kanisa. Hatua inayofuata ni kwamba itachukua tu mtoto mmoja, sababu ni wengi. Nichukue huyo. Huyo anaitwa nani? Aznat. Aznat ni mzito. Aznat nani? Ilombele yalo. Okay. Tumekuwa mbele za kanisa na ninao watoto watatu, lakini kulingana na muda Wacha nitumie kwa vile Roho atakavyoniongoza. Mtoto Aznati Diallo, kuanzia leo mbele ya kanisa na kwa ushuhuda wa kanisa, ninachukua nafasi hii ya kuweza kukubariki na kukuweka wakfu mbele za Bwana ili kuwa nadhiri mbele za Mungu. Kubarikiwa kwako kunaleta matumaini na furaha. Basi tunasema sasa na kuweka kwa Bwana leo tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka wa 2022, kama vile Yusufu na Mariamu walivyomleta mtoto Yesu hekaluni kwa Simeoni, nami nimekuweka wakfu leo Aznati Diallo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27:1-10. Aznati, utabarikiwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa bidii utatunza maagizo yake yote, ndipo na yeye atakapokutunza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujalia na kukupata tu pale usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa Aznati mjini mwenu, utabarikiwa Aznati mashambani mwako, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako Aznati, na uzao wa nchi yako Aznati utabarikiwa, na uzao wa wanyama wako na wa kufugwa utabarikiwa. Aznati, utaongezeka kwa ng'ombe zako wa kufuga, wadogo kwa wakubwa, pamoja na kondoo zako. Litabarikiwa kapo lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo Asnati, utabarikiwa utokapo Asnati. Bwana atafanya maadui zako watakapoinuka juu yako, Bwana atawapiga mbele zako. Watakutokea kwa njia moja, lakini Bwana atawakimbiza mbele yako kwa njia saba. Bwana atabariki baraka ili juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutenda katika njia zake, na mataifa yote ya dunia tangu leo wakuone kuwa ulitiwa kwa jina la Bwana na wakuogope, na tuseme amen.
Amen.
Huyu ni Ibrahim. Hao watoto ni wazito. Mtoto Ibrahimu Tambwe Yokolo, nimekubariki kuanzia leo tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2022, kama vile Yusufu na Mariamu walivyomleta mtoto Yesu hekaluni kwa Simeoni, nami nimekuweka wakfu kwa Bwana Ibrahimu Tambwe Yokolo katika kitabu cha Torati 28:1-10. Ibrahimu Yokolo, ubarikiwe utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Ibrahimu, utunze maagizo ya Bwana, ndipo naye Bwana atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na itabarikiwa nchi zote zitakujilia na kukupata tu pale utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa Ibrahimu mjini kwako, utabarikiwa Ibrahimu mashamba yako, utabarikiwa Ibrahimu kwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako.
Utabarikiwa Ibrahimu kwa uzao wa wanyama wako wa mifugo. Bwana awaongeze kwa ng'ombe wako wakubwa kwa wadogo. Litabarikiwa kapo lako Ibrahimu na chombo chako cha kukandia unga. Ubarikiwe uingiapo na utokapo Ibrahimu. Bwana atafanya maadui zako wainukapo juu yako kupigwa mbele yako. Watakapotokea kwa njia moja, lakini Bwana atawakimbiza mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako Ibrahimu katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkononi mwako Ibrahimu, Bwana atayabariki, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia. Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kumtendea katika njia zake. Ibrahimu na mataifa yote ya dunia tangu leo wakuone kuwa uliitwa kwa jina la Bwana na wakuogope, na tuseme amen. Asante. Nimeshika mtoto Louise Esther Aruni, ninakubariki siku ya leo ya tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Kama vile Yusufu na Mariamu walivyomleta mtoto Yesu hekaluni kwa Simeoni, nami nimekuweka wakfu mtoto Louise Esther Aruni, na ninakubariki kwa zawadi na baraka tele kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1-10. Louise Esther Aruni, ubarikiwe utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, utunze maagizo yake yote, ndipo na yeye atakapotunza juu yako mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujalia na kukupata tu pale usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Louise Aruni Esther, ubarikiwe mjini mwako. Louise, ubarikiwe na mashamba yako. Louise, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi zako na uzao wa wanyama wako wa mifugo waongezeke kwa ng'ombe wako, wawe wadogo kwa wakubwa waongezeke. Louise, libarikiwe kapo lako na chombo chako cha kukandia unga. Louise, libarikiwe uingiapo na utokapo. Bwana akubariki. Bwana afanye maadui zako wainukapo juu yako kupigwa mbele yako. Watakapotokea kwa njia moja, lakini Bwana atawakimbiza mbele yako kwa njia saba. Bwana atainua baraka juu yako katika ghala zako, na mambo yako yote utakayotia mkononi mwako Louise, naye atakubariki katika nchi atakayokupa Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa kwake kama alivyokuapia. Louise, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, Louise, na mataifa yote ya dunia tangu leo wakuogope, kwa kuwa uliitwa kwa jina la Bwana, na wakuogope, na tuseme amen. Tunaenda katika maombi. Baada ya maombi, nataka tuombe kwa pamoja. Kanisa, tutakwenda kuomba, nami nitakazia tunyoshe tu mikono yetu juu yao na tukwende kuwaombea. Tunyoshe mikono juu yao na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kanisa ndo ili mashuhuda na wamenyoosha mikono yao.
Juu ya watoto hawa, Louise ambaye yuko hapa, Esther Aruni, tuna mtoto ambaye anafuata hapa anaitwa Ibrahim Tambwe Yokolo, tuna mtoto anaitwa Asnat Diallo. Baba, tunanyoosha mikono yetu ya amani na ya upendo na ya baraka, maana umewabariki katika neno lako. Nasi kama kanisa tumesimama kuwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawaombea baraka, tunawaombea usalama, tunawaombea ulinzi pale waamkapo, pale walalapo, wanyonyapo, kila mahali Yesu uweze kuwabariki. Kuna wale ambao sasa wametoka nje, utawabariki na hewa zote za hapo nje zisiwapate, zisiwakumbe. Ninafunga anga zote za magonjwa, ninakemea pepo wa mauti, ninakemea pepo wa kutokuendelea. Baba, fungua milango ya baraka juu yao, leta uwepo juu yao, ukatende na ukatawale, ukajidhihirishe na ukafanye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaamini ya kwamba Baba, hawa ni mashuhuda, na tukiwaweka wakfu, kanisa limeshuhudia, limeomba, na tunaamini ya kwamba utaendelea kutenda na kufanya yote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunakwenda kuomba hivyo na kuamini, amen. Tunasindikiza maombi haya na kitabu cha Wathesalonike 3:16. Na sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zenu zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amen.
Amen, amen.
Maneno yatakayofaa kutoka katika maneno mengi lazima yawe na kidhibitio. Basi kwa nafasi hii tutapeana karatasi ambazo zinaonyesha kwamba watoto hawa wamewekwa wakfu mbele za Bwana. Watu wa hii tuna raundi, so nafikiri wazazi wengine watakomplain kwa ajili ya watoto kupata haya makaratasi. So tutajitahidi kwa wale ambao tuliweza kuwaombea na hawakupata hati kama hii, ni lazima tutajitahidi tuweze kuwatolea hizi karatasi, hata kwa wale ambao pia walibatizwa na hawajapata hizi karatasi, hatimaye tutajitahidi waweze kuzipata. So hii ni ya Asnati Bilombele Diallo. So hizo mnapewa ni kuchunga. Chungeni, chungeni hizo zitasaidia kwa siku zinazokuja. Ibrahimu Yokolo Tambwe. Hii ni Louise Esther Aruni. Bwana Yesu asifiwe. So hatimaye tuseme kwamba mwalimu wa Sunday School huwa tunapeana nafasi kwa wale walimu wa Sunday School kupokea watoto wao, na pia wazazi ikiwa wana jambo la kuongea huwa tunawapa nafasi. Walimu wa Sunday School, kazi ni kwenu, tukiwapea watoto. Walimu wa Sunday School wako wapi? Hawapo. Si tunasema kazi ni kwenu, mbona hamjafika mbele? Okoeni muda. So idara lenu limeongezeka, na majukumu yetu ni kwamba watoto hawa washiriki ibada zote za Jumapili, muwaongoze vyema na Roho Mtakatifu ataendelea kuwapa uwezo na nguvu ili waendelee kujikuza vizuri. Ikiwa mna jambo mnaweza sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi namoa shukrani kwa wazazi kwa kuzidi kuwaleta watoto kanisani, na kitu ambacho ningeomba tu kwamba isingelikuwa na kuwaleta tu hapa kuwaweka wakfu, lakini wawajibike pia kuwaleta kwenye ibada. Ni hilo tu.
Sawa sawa. Ninafikiri kwamba kwa wazazi wale wana neno wanaweza sema.
Tunawapa nafasi ya kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Hata na sisi pia tuna moyo wa shukurani mkubwa sana kusimama mbele zenu na kupata hii kibali ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahi sana. Kwa hiyo tunasema asante kwa niaba ya kanisa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu tena azidi kuwabariki. Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Sawa, asante. Tawapea chombo, ngoja mupewe chombo. Mupewe. Hatulazimishi, lakini kama una kile ambacho ulileta kwa ajili ya kutolea Bwana, weka humu, wekeni humu. Ile yenye mumeleta kwa ajili ya Bwana mutaweka hapo. Basi kwa msimamizi, usukani ni wako. Nafikiri tumemaliza mpaka hapo.